Baada ya kuona maana ya uwekezaji, sasa tujadili aina za uwekezaji. Aina ziko nyingi, lakini kwa leo nataka tuzizungumzie aina nne za uwekezaji. Aina ya kwanza ni uwekezaji ambao unaitwa public investment, yani uwekezaji wa serikali. Uwekezaji ambao unafanywa na serikali kwenye miradi mbalimbali, inaweza kuwa ni miradi ya miundombinu ya barabara au miundombinu ya umeme, miundombinu ya usafirishaji kama reli. Hiyo ni aina mojawapo ya uwekezaji. Kuna aina nyingine ya uwekezaji inaitwa uwekezaji binafsi kwa maana ya private investments. Sasa kwenye private investment kuna uwekezaji wa ndani na wa nje. Kama mnasikia kuna kitu kinaitwa FDI, Foreign Direct Investment. Huo ni uwekezaji wa mitaji kutoka nje, lakini pia kuna uwekezaji wa mitaji kutoka ndani kwa maana ya Watanzania ambao wanawekeza hapa hapa ndani. Kwa hiyo huo inaitwa private investment, yani uwekezaji wa makampuni binafsi. Lakini pia kwa mujibu wa sheria zetu pia kuna uwekezaji unaitwa public private partnership, yani ushirikiano, uwekezaji wa ubia au ushirikiano kati ya serikali na watu binafsi. Uwekezaji wa nne ni uwekezaji wa masoko ya hisa na mitaji ambao pia katika uwekezaji huo pia wapo watu binafsi au kampuni binafsi zinawekeza, lakini pia na serikali nayo inawekeza. Sasa kwenye mazungumzo yetu yatakayofuata tutaingia kiundani zaidi kujua hiyo moja moja, kwa maana aina moja moja ya uwekezaji tutaizungumzia kiundani zaidi, lakini kwa leo tumezigusia hizo aina nne. Moja ni uwekezaji wa umma kwa maana wa serikali, alafu kuna uwekezaji binafsi, kuna uwekezaji wa ubia kati ya serikali na watu binafsi, lakini pia uwekezaji wa masoko ya hisa ambayo ndo aina za uwekezaji zinafanyika sana hapa Tanzania. Sasa ili nchi iweze kuvutia uwekezaji kuna kanuni zake ambazo inabidi zifuate. Yaani kuna kanuni ambazo kila nchi inabidi zifuate ili iweze kuvutia uwekezaji. Kanuni namba moja ya uwazi na kutenda haki kwa wawekezaji. Kwa maana nchi lazima iwe na mifumo ambayo inasaidia kuweka uwazi mambo yake ya uwekezaji, lakini pia iwatendee haki wawekezaji wote, isiwe na bagua. Hiyo principle namba moja. Lakini pia lazima iwe na utawala wa kisheria ambao unatabirika na sera za kikodi ambazo zinatabirika. Sawa? Lakini kanuni namba tatu, uwekezaji ambao unakuja katika huo nchi uwe ni wa mwendelezo, uwe maendeleo endelevu, yani sustainable development, kwa maana ya wakija wawekezaji kuwe na sheria ambazo zinahakikisha kwamba uwekezaji unalinda mazingira ya nchi, lakini pia kuwe na social corporate responsibility, maana yake uwekezaji ambao unaangalia pia kusaidia jumuiya ambazo zinazunguka maeneo ya uwekezaji. Kwa hiyo sasa hapo ni pande zote mbili, kuna majukumu ambayo yanafanywa na serikali kuweka sheria ambazo zina akisi sustainable development, lakini kuna namna ambavyo wawekezaji wenyewe nao wana wajibu wa kuhakikisha kwamba uwekezaji unaofanywa lazima uzingatie hayo maendeleo endelevu. Lakini pia kanuni nyingine ni kwamba uwekezaji uwe unalenga katika kuongeza maendeleo ya viwanda na kufanya uchumi uwe ukiendeshwa na sekta mbalimbali, yani economic diversification. Hiyo iwe mojawapo ya ni lengo la nchi au nchi inapovutia uwekezaji ihakikishe kwamba uwekezaji ambao unakuwa na industrialization, lakini economic diversification pia. Kwa mfano Ihakikishe kwamba inapunguza kutegemea aina moja ya sekta, kwa maana isiwe sekta moja tu ndio inategemewa. Lakini pia principle nyingine au kanuni nyingine ya masuala ya uwekezaji kwa nchi ni ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi. Kwa hiyo vyovyote vile ambavyo inafanya nchi lazima ihakikishe kwamba inatoa fursa pia mazingira ya ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi, kwa sababu serikali peke yake obviously ni ngumu kufanikiwa, kwa lazima ishirikishe pia sekta binafsi. Kwa hiyo ni namna ambavyo nchi inaweka mazingira hayo, lakini pia nchi lazima iweke mazingira mazuri ya ushirikiano wa kikanda, kwa mfano kushiriki katika jumuiya kama za Afrika Mashariki, jumuiya za SADC, lakini pia soko la Afrika la AfCFTA. Hiyo ni muhimu sana kwa nchi kuvutia uwekezaji.